Umama radhiyallahu ta'ala anhu yaqul anna rajula, kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anna rajula, kwamba kuna mtu mmoja saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam fi siyaha, kuhusu utalii. Alisema ya Rasulullah, idhan li fi siyaha, niruhusu mimi utalii. Siyaha, saha ya siyaha, siyaha, utalii. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichelewa kidogo, na Mtume akimwona anachelewa alikuwa hakurupuki swali, yani bila shaka alikuja Jibril akamwambia jibu hivi. Ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna wakati anatoa fatwa anaijibu, alafu baadaye anamuita yule mtu, aina rajul, yuko wapi? Anaitwa, anaambia hivi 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 hivi. Mfano alipoulizwa, ya Rasulullah, iwapo mtu kafa katika maarika, katika kuipigania dini ya Mungu akafa, je, anasamehewa kila kitu? Mtume akamwambia naam, anasamehewa dhambi zote. Yule mtu alipogeuka kurudi kuondoka, Mtume akamwita, illa dain, isipokuwa deni. Ala dhalika Jibril, ameniambia hilo Jibril. Deni alisamehewa, deni la mpaka ulipe. Na hilo ndio la mwanzo, watu wanatakiwa mtu atakapofariki tu alipe madeni yake yote, alipiwe. Katika rasilimali yake hamna kurithiwa, katika mali yalipiwe madeni yote. Alafu kitakachobaki sasa ndio watu warithi. Kikisha tena basi watoto na yeye tafuteni nyumba zenu mjenge. Nategemea urithi tu. Ngoja baba afe urithi. Tafuta. Baba katafuta. Wengine waitwa wanamlaumu babake. Baba kwa nini kajenga Kwarara? Baba kwa nini kajenga Kibonde Mzungu? Sasa we jenga Mwembeladu Center. Yeye ndo kajenga kule uwezo wake. Kapiga hesabu hapa Mwembeladu Center siwezi kupata kiwanja. Hata nikipata kiwanja milioni 100 kitoshi. Kwa hiyo akaamua huko. Wakati yeye pengine kanunua 20,000 tu kichakapunda. Kapata eneo lake kubwa, yeye kajenga ana enjoy. Hadaiwi kodi, haji kugongewa baada ya mwisho wa mwaka huu. Sasa na wewe kijana usimlaumu baba kajenga kichakapunda au kajenga jumbi. Wewe sasa pambana ujenge Mwembeladu Center au Mlandege pale. Kama rais. Fanya hivyo mtoto anatoka adabu bwana. Alafu mzee ubaya wake na mzee anapojenga anasema kwa ajili ya wanangu. Alafu wewe unalitofukia adabu. Hakadha akaambia inna siyahata ummati, hakika utalii katika umati wangu aljihadu fi sabilillah, kuipigania dini ya Mungu jihadi. Na jihadi imegawanyika. Kwanza kuna aljihadul akbar ambayo kupambana Waislamu na makafiri kama alivyofanya Mtume swalla salam katika Badri, katika Uhud, Hunaini, Taif. Kuipigania dini sio kupigania matumbo kwa ajili ya siasa, kuipigania dini, na atakayekufa pale ni shahidi. Hiyo. Na jihadi, isipo jihadi pia watu wakafanya harakati za kuitangaza dawa, ni jihadi. Watu wakatoka hapa kwenda mahala fulani kwenda kuitangaza dini, ni jihadi. Sasa sisi je, huo utalii unaopigiwa debe na kutolewa aya na hadithi, utalii gani? Utalii huu vichupi vilivyokuwa haina adabu, ukikutana na mtu kama ng'ombe au huyo ng'ombe afadhali ya jambo, utalii gani unakusudiwa? Waislamu hiyo unaweza kufanya utalii. Mfano, wakati ile jumuiya ya Waislamu kubwa Afrika Mashariki ile na Kati ilikuwa inafanya kazi kila miezi mitatu inampeleka mwanachuoni. Ndio unakuta kina Hassan bin Amiri si wageni Lubumbashi na historia yake si wageni. Ukienda Kampala na Sereko si mgeni Hassan bin Amiri, kwamba ni watu ambao walikuwa wakenda ile jumuiya yao ilikuwa ni kubwa sana na ina uwezo wa kifedha na kimali, na walikuwa na maeneo walisapoti. Wewe leo ukiambiwa ile ikulu ya pale ni mali ya Waislamu, wewe utabaki. Na pale ndio ilikuwa markazi kuu. So hizi markazi unazojua weza leo ni markazi kuu, pale wanatolewa wanazuoni. Nenda Kampala miezi yake mitatu na posho yake kila kitu. Baada ya miezi mitatu hajarudi, anapelekwa mwingine. Wewe utaenda Kampala, wewe utaenda Mwanza, utaenda Shinyanga kuisomesha dini. Hiyo ndio siaha.